Tumeshinda ligi kabla ya mechi sijui 4 au 5, lakini pia miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye Confederation Cup, na ndio maana mkikumbuka La Chantre. Unajua kwenye Simba tumepita kwenye mambo magumu sana pia, na kwenye bodi kumekuwa na mjadala mkubwa na tumekuwa tunabishana mara nyingi sana kwamba La Chantre tumecheza, tumeshinda ubingwa, tumepoteza mechi moja, lakini tumetolewa FA, lakini tumecheza na Al Masry, tumetoa draw 2-2, tumeenda kutoa draw 0-0, tumetolewa. Kwa hivyo alikuwa haja fit in kwenye shabaha yetu ya kuperform kwenye Afrika. Kwa hivyo tumesema kwamba bora yeye aondoke, ampishe mwingine. Amekuja Uchebe, Patrick Aussems. Patrick Aussems pale ameanza kazi, kulikuwa na mgongano kati yake na Masud Juma. Na mnajua Masud Juma alikuwa ni roho ya washabiki wa Simba, lakini we had to make a tough decision kwamba bana tumruhusu Masud aondoke ili kesho Patrick Aussems asije kutulaumu kusema kwamba nimeingiliwa kwenye kazi yangu na bodi hamjafanya reaction yoyote au kuchukua maamuzi yoyote. Kwa hivyo tumechukua maamuzi ya kumwacha Masud Juma. Lakini pia Uchebe tumeshindwa naye FA, lakini baadaye tumepata ubingwa vizuri sana, tumeingia kwenye Champions League, tumefika quarter finals, amefanya kazi kubwa sana, lakini alikuwa anajua kwamba sisi shabaha yetu tena mwaka uliopita ni kuingia kwenye group stages. Unajua shabaha kwanza ni kuingia kwenye group stages. Hauwezi kuanza kuongelea ubingwa bado hujafika kwenye group stages. Kwa hivyo kwanza unaingia kwenye group stages, na tukishaingia kwenye group stages kitu chochote kinaweza kutokea, unaweza kuingia kwenye quarter finals, semi finals, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa kuwa yeye hajaweza kutimiza yale ambayo makubaliano yetu ya kufanya vizuri mwaka wa pili mfululizo na kutolewa na kuifanya Tanzania ipoteze nafasi 4 ambayo pia imetuuma sana. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tuwachane naye, na yeye amerudi kwake, na ndio tumemleta Sven Vandenbroeck. Na Sven ametik mara hii tumeshinda Charity Shield, tumeshinda FA, tumeshinda Premier League, lakini pia niwapongeze Simba Queens, wameshinda ubingwa ya Women's, lakini Sven anajua shabaha yetu. Shabaha yetu ya kwanza ni kuendelea kushindana ndani ya Tanzania ili tuweze kuendelea kutetea ubingwa wetu ili tushiriki kwenye mashindano ya Club Champions League mwaka ujao. Lakini pia ana kazi ya hapa katikati, na kazi yake ni kufanikisha kwanza, shabaha yetu ni kufika kwenye group stages, alafu ndio tutaanza kupanga mikakati kwamba sasa tufike wapi. Lakini mwisho wa yote tumeanza uwekezaji mzuri, tumekuwa na viwanja viwili tayari, na mpango wetu mwaka huu tuna mipango miwili. Tunataka tujenge ile hostel ambayo tulikuwa tunaongelea, wapi wachezaji wawe na comfort nzuri, lakini pia unajua sasa hivi dunia kwenye nyanja mbalimbali, iwe biashara, iwe kwenye photography, iwe kwenye TV, iwe kwenye mpira, inaendeshwa na teknolojia na inaendeshwa na takwimu. Kwa hivyo kwanza uwekezaji wa kwanza ambao tumefanya sisi ulikuwa ni uwekezaji wa GPS system, kwamba wachezaji wakifanya mazoezi tutakuwa tunawamonitor, na tunawamonitor Kwamba mchezaji kama asipojituma basi system inaonyesha kwamba hajitumi. Sasa mtaniuliza utajuaje? Hiyo inaenda kwa mdundo wa moyo. Ukikimbia mdundo wa moyo unapanda mpaka 120, 130, 140. Kama mimi ni mkimbiaji sana, mimi wa kwangu unafika mpaka 175, 180. Lakini nisipokimbia nafanya jogging, inakuwa mdundo unakuwa kwenye 100. Tunasema heartbeats per second. Umeelewa? Lakini pia ina monitor sleeping patterns. Ukilala, unalala, umelala kwa muda gani? Kwa hivyo pia, alafu mwisho wa yote ina monitor resting heart rate. Kwa hivyo unajua ukilala, ukifanya mazoezi sana, mdundo unapanda juu, lakini ukilala unapungua sana. Alafu unakuwa na ile takwimu ya kusema kwamba wastani average heart rate ni nini, na tuna parameters zetu. Kwa hivyo tutaweza kujua mchezaji anavyojituma na kama ni mvivu, kama anaumwa, kama kuna tatizo, etc etc. Kwa hivyo hiyo yote tutaitransfer kwenye computer, alafu tutafanya analysis. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Tayari tumeshawekeza hii system inakuwa uploaded. Mungu akitujalia kutoka Jumanne tutaanza kuitumia Jumanne, Jumatano wiki ijayo. Lakini turudi kwenye issue ya hostel kwamba tunataka tujenge hiyo hostel of course na vyumba na kadhalika na kadhalika, lakini ndani ya hiyo hostel tuwe, unajua wenzetu, ukiona hizi timu za Al Ahly na Esperance ndio wametuzidi kwa budget na kwa pesa, lakini pia wanafanya vitu vidogo vidogo ambavyo vinawapa advantage. Ya kwanza ni nutrition na chakula ambayo wanakula. Lazima mtu awe na balanced diet, kwa hivyo tutakuwa na nutrition center. Lakini la pili pia kunakuwa na recovery. Unajua mchezaji kama mimi pia na nafanya mazoezi siku 6 kati ya 7 na naweza kufanya mazoezi kwa dakika 90 mpaka dakika 100 kwa siku. Kwa hivyo nikibeba vyuma au nikikimbia, mwanadamu anachoka, anakuwa na uchovu na misuli zake. Kwa hivyo lazima tuwe na system ya recovery. Sasa unajua system ya recovery ambayo tunafanya sasa hivi ni kitu ni old technology. Kuna barafu unaweka miguu ndani, hiyo ni very old technology. Sasa hivi kuna technology ambayo kuna chamber. Chamber moja ni kama chumba, ina degrees 150 minus. Mchezaji anaingia pale, anaweka mikono juu au anavaa gloves, anavaa bukta, anavaa socks, anaingia ndani, anakaa pale dakika moja, dakika mbili, akitoka basi amekuwa amerecover. Kwa hivyo hiyo ni ya pili. Lakini la tatu pia ukienda, mimi nilienda kwenye Crystal Palace na nimeona yani miundombinu yao. Ni issue ya massaging mfano ni muhimu, lakini issue pia ya mental toughness. Unajua kikosi chetu ni kipana na kutakuwa na wachezaji wazuri ambao labda hawatapata nafasi ya kucheza, lakini sasa tudili nao vipi ili ligi ni ndefu na kuna FA, kuna Mapinduzi, kwa hivyo wachezaji watacheza, lakini lazima wawepo kwenye hiyo standard ya kucompete, sio kwamba unakata tamaa. Kwa hivyo lazima tutakuwa tunamleta mtu ambaye ni psychologist ambaye ataweza kuongea na wachezaji wetu na kujaribu kuwasaidia kisaikolojia kwamba waweze kuwa na kujituma zaidi na kuto kukata tamaa na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tutakuwa na hiyo analysis structure ya kila mechi ambayo tunacheza. Kwa hivyo tunaagiza program maalum ya kufanya hiyo analysis, kama mkiona Azam TV wanavyofanya analysis zao, lakini sisi tumeleta system moja ambayo itakuwa ina monitor kila mchezaji Alivyocheza na wapi amefanya makosa ili tusirudie yale makosa.